Lakini upande wa watendaji wa halmashauri, watendaji wa halmashauri ni kuombeni sana, pamoja na mkurugenzi na watendaji wako, ni kuombeni sana, tufanye kazi kwa uadilifu na uaminifu, tuwajibike ipasavyo, tulinde heshima ya jiji la Mbeya. Mbeya sasa hivi tunaangaliwa kimataifa. Mbeya sasa hivi tunaangaliwa na nchi nyingi duniani na connection nyingi. Kama unavyojua Dr. Tulia ni mtu wa connection. Connection nyingi tutazipata, lakini kama tutakosa uadilifu, tutakosa uaminifu, tutakosa uwajibikaji, itafika mahali Mbeya tutakuwa tunamtia aibu dada yetu. Dada yetu amekuwa kiongozi wa kimataifa na ni bahati leo Mbeya kukaa na kiongozi wa kimataifa wa kidunia. Kuomba watendaji, mkurugenzi na watendaji wako, tufanye kazi kwa uadilifu na uaminifu. Mkurugenzi, nikwambie, mtendaji yote ambaye tunaona anasumbua hayuko sawa sawa, tuletee. Au mnasemaje madiwani? Tuletee, sisi tutafanya kazi ya kuheshimisha jiji la Mbeya. Kwa hiyo tunapomtoa mbadhirifu katika jiji la Mbeya, tunamheshimisha Dr. Tulia kwamba madiwani tuko makini. Kwa hiyo tufanye kazi, tusimuonee mtu, tutende haki, lakini kazi ziende vizuri. Lakini na mwisho, kwa sababu sitaki kuchukua muda mrefu, Mheshimiwa Dr. Tulia, Mungu akubariki sana, Mungu akulinde kabisa katika kazi zako unazozifanya. Niseme kwamba sisi madiwani jiji la Mbeya, Mheshimiwa Dr. Tulia, umetuheshimisha kiasi kikubwa. Leo baraza la madiwani la jiji la Mbeya linakaa na rais wa dunia wa mabunge. Hii ni bahati pekee yetu sisi tuipata wana Mbeya. Na mimi binafsi nilisema hata jana, katika historia yangu, katika familia yangu, mimi ndio Mohamed Isa, diwani wa Isanga, meya wa jiji la Mbeya, katika maisha yangu ya uongozi nitaingia katika kitabu cha historia yangu kwamba mimi katika jimbo la Mbeya nilikuwa na rais wa mabunge wa dunia wa kwanza mwanamke katika Tanzania na watatu katika dunia baada ya kupita miaka 134. Miaka 134 rais wa bunge wa dunia hajawahi kuwa mtu kutoka Tanzania. Lakini leo katika historia sisi wa madiwani wa Mbeya, na kila diwani hapa ajitambe kwamba wakati wewe diwani umekuwa na rais wa mabunge ya dunia. Kwa hiyo nafasi pekee ndugu zangu, tuilinde, tuiheshimishe, tupambane kwa hali yoyote kuona kwamba tunamsemea Dr. Tulia, tunakaa vizuri, tunachapa kazi vizuri, tunasonga mbele vizuri.